Yanga yatoa tamko jipya kwa Fei Toto. Pamoja na kuwepo madai ya mabosi wa klabu ya Azam FC kudaiwa kumsajili kwa siri kiungo wa Yanga Feisal Salum maarufu kama Fei Toto, hatimaye rais wa Yanga Engineer Hersi Said amesema nyota huyo ana mkataba unaoishia mwaka 2024 mwishoni kabisa, hivyo hawana mpango wowote wa kuachana naye. Feisal alijiunga na Yanga Agosti 15, 2018 akitokea Singida United ambayo ilimnasa kutokea katika klabu ya JKU ya Zanzibar. Hersi alisema kuwa wamesikia taarifa zote zinazoendelea huko mtandaoni juu ya Fei Toto, hivyo anachowataka wanachama na mashabiki wa Yanga wafahamu kuwa wao kama uongozi hawana mpango wowote wa kuachana na Feisal hadi mkataba wake utakapoisha na yeye kuomba vinginevyo. Na nukuu alichokizungumza, Feisal bado ni mchezaji wetu na tuna mkataba naye mpaka mwaka 2024. Hivyo hatuwezi kumwachia kwa sasa, maana ni kati ya wachezaji muhimu sana kwenye kikosi chetu na bado tunamhitaji zaidi, hasa kipindi hiki ambapo timu inaingia katika mashindano ya kimataifa na kuwania ubingwa wa ligi na FA. Nikiendelea kunukuu, nasema kwamba mbali na hivyo, tayari tupo kwenye mipango ya kuboresha baadhi ya nafasi muhimu zinazohitajika kikosini mwetu, ikiwemo upande wa striker na maeneo mengine ambayo kocha na benchi la ufundi wanataka tufanye hivyo kwa ajili ya kuimarisha kikosi chetu kabla ya kuanza michuano ya kombe la shirikisho Afrika, alisema Engineer Hersi Said. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.